Ubora, watu wamewekeza, watu wametia pesa, ndio unavyoyaona hivi. Unamwona Dube, Musonda, sijui umeelewa? Unamwona Ziziki, Pacome, unamwona nani huyu? Aucho, wote wapo timu moja wanafanya balaa. Sasa unategemea nini? Kwa Yanga hivi vitu mtaviona sana.
Ndio.
Huyu Ken Gold, kusema ukweli mimi naona kama imemkutazama ambayo sio yake. Target yetu sisi tunaijua.
Kajipitisha kwa mbele.
Kuna mtu kajipitisha kwambia ushakuona ukiinda swala.
Ndio.
Akipita na digidigi pembeni basi unaye. Ndio kilichomkuta. Kuna mtu sisi tunamuinda.
Mtu gani huyo?
Anajijua mwenyewe, anachezea uwanja huu, tumemfuata hapa sisi. Anajijua. Hii ndio dosi hizi salamu zake yeye. Sijui umeelewa?
Kuja kukimbia mkawinyi.
Hizi salamu zake yeye. Kuna hawa anajipitisha. Huyu alikuja kala 5 juzi, huyu kala 6 leo. Hawa anajiingiza ndo kwenye 18.
Kuna huyo ambaye mmemtuletea.
Lakini target kuna mtu kalengwa. Kakaa juu na pointi moja pale anatingishika namna hii, yani kakalia kutikavu. Si umeelewa? Sasa wenyewe tunakuja wage maji. Yes, kakalia kutikavu, wage maji tunakuja tunamtafuta.
Nasema ubaya ubwela achomoki kileleni pale.
Hiyo kwao sio kumbele ya Yanga. Yaani wale wamesema hivyo zaidi ya mara 6, lakini shampiga mara 4, mara 4 mfululizo. Si umeelewa?
Ndio.
Yaani kwangu yule afurukuti, yule mai wangu tu. Mai wangu, shajua mai wangu? Kinachosumbua sasa hivi ni wivu tu. Kuna jamaa kaimba wivu, wivu, mama wivu, wivu ndio unaowasumbua. Si umeelewa?
Simba walibadilisha makocha msimu uliopita, hajaambulia chochote.
Sasa umeona sasa we? Sasa mimi sina kocha bwana, mimi bado sina kocha kwenye hiko kikosi.
Ligi haijaisha.
Hapo kocha sina na nimempiga mtu 5. Si umeelewa? Kocha yuko zake juu 6. Kocha yupo zake juu anasema, unajua kocha alikuwa anasemaje? Sasa hapa mimi nimeitwa kufanya kazi gani?
Anajiuliza.
Mbona sielewi? Mimi nimeitwa kufanya kazi gani? Yaani mimi nakuja na watu washakula goli 5 6. Sasa mimi nakuja kufanya nini? Tukamwambia tulia. Wewe kazi yako ipo. Si umeelewa? Wewe kazi yako ipo. Kuna jamaa anakuja huko. Kuna jamaa anakuja yule ambaye anaenda na upepo wa Yanga. Anahisi ana kikosi kizuri, ila upepo wa Yanga ndio unaomfunika.
Kaka Msumba hajaanza kusema engineer tuachie timu yetu ya Mkawinyi.
Umeona? Hapana, na hatuwezi kusema hivyo. Hakuna mwana Yanga anaweza kusema kauli kama hiyo.
Hata mmoja.
Yaani labda rais ndio mchamo engineer, lakini hakuna mwana Yanga hata mmoja anaweza kufanya figisu yoyote kuongea chochote kibaya juu ya engineer Hersi.
Hata kikosa ubingwa.
Sasa mimi nina mtu ambaye kafu wanamtaka, mimi afu nimkatae. Yaani kafu wanamtaka, wanampa ofisi kwa wametimua watu, wametimua hadi yani wamedeki, siku wamefanya usafi na kwambia hadi mbu hamna ofisi ya engineer. Ofisi ya engineer watu wamelamba Waarabu ili akae.
Yanga hao.
Sasa tunatamba sisi, tunaye na tunatamba naye.
Mnatamba nyie tu.
Si umeelewa? Yaani hizi dozi zitakwenda na zitaendelea kuwepo.
Sio kwamba kila mtu ashinde mechi zake. Simba na wenyewe wana moto.
Yeye ashinde mechi zake kwa figisu figisu, kwa marefa wake, maana hao ndugu zetu marefa tu. Mbeleko nyingi, lakini mwisho wa siku sisi tunashinda bila mbeleko. Unaona watu wanapigwa goli clear goal, goli nzuri unaziona kabisa goli za movement, hamna sijui mtu kachezewa wafu, hamna sijui penalty za ajabu ajabu, goli zinakuwa clear.
Au ndio wale wanaosemaga matawi yenu hayo mnapitisha chini chini.
Sasa tutakuwa na matawi mangapi shehe? Hadi hati ya tawi letu tena. Sasa sisi na wafuna nini? Wafuna nini wanaitwaje hao? Wafuna dhahabu wapi kwa wapi?
Watu wa Ken
Yanga hizi na dhahabu wapi kwa wapi? Maana tukiwafunga wengine wanasema oh sijui wao matawi yetu. Haya hawa Ken Gold hawa hapa hawa. Hawa watu wa nini wa madhahabu. Sisi tunachimba kila kitu rafiki yangu, leo tumechimba dhahabu. Leo tumechimba dhahabu. Tunasubiri twende mbugani huko.
Mnasubiri kuchimba.
Mbugani tunataka twende mbugani sasa. Tukamtafute yule mbugani kule. Kuna mtu mzee mzee kazeeka kule anasumbua sumbua, tunamtaka huyo.
Ila moto Fadu kaamua.
Nani wa moto? Wewe usidanganye, mimi ngoja nisionge mpira. Ukweli ni kwamba Simba wana kocha mzuri. Hiyo ipo wazi. Wanaye kocha mzuri, mtani na ila kwa wachezaji, ana wachezaji wa kawaida, hawana daraja la kucheza Simba.
Wachezaji kaka Mpanzu.
Mimi nakwambiaje, hawana. Sasa Mpanzu unatumia mavi ya kale rafiki yangu.
Mpanzu anafanyaje?
Mavi ya kale hayo. Yaani kwamba hatoi harufu tu lakini mavi. Sijui umeelewa? Yaani ndio kinachowakuta Simba sasa hivi.
Kibu kashai kukuganda wewe.
Sasa rafiki yangu mimi ananitajia wachezaji, anataja Kibu. Mimi na Clement Mzize, Didier Drogba. Mimi na Lamine Yamal hapo, Clement Mzize.
Mzize ni nani?
PSG wanamtaka Lamine Yamal. Sasa wewe leo ni kuwekea hapo Rodrigo, ni kuwekea Mzize. Wewe unasema unaenda wapi? Perez anapiga simu kila siku kwa engineer, anataka Mzize.
Perezi huyu.
Perez Madrid anapiga simu kila siku kwa engineer.
Ah, kaka unatupanga bwana.
Sasa Rodrigo na Mzize unachagua nani? Rodrigo na Mzize unachagua nani?
Mimi nakuachia wewe.
Angalia mashabiki wa Yanga. Yaani mashabiki wa Yanga tunatamba, mic zinatuzungusha namna hii. Yaani tumekuwa mastadi mashabiki. Hii timu jamani, hii ndio hela. Hapa ndo kuna hela. Young African ni brand kubwa. Yaani ukiwa Yanga tu tayari pesa, bidhaa adimu. Sasa hebu angalia shabiki na mic 6.
Unatamba wewe tu.
Shabiki na mic 6 mjini hapa Baraka Yanga na mic 6 mjini. Sasa nenda katafute mashabiki wa Makoro. Waangalie kila siku wanashikana uchawi tu.
Kuondoka kwa kocha kwako ni bana, yes. Bana, bado tuko live kupitia Kawabe Cruise.
Kuondoka kwa kocha. Sasa kocha kaondoka, mimi tayari nishamkanda mtu hapa goli 6. Sasa mimi nione machungu ya nini?
Oya, Yanga hatucheki na yoyote. Yanga tunatumia sawa, tukichoka na wewe tunakuachia njia, nenda.